Mtazamaji wa Alobo Vibes TV, kwa mara nyingine tena nimepata nafasi ya kukutana na WizzGang, moja kati ya marapa ambao wanafanya poa sana kila siku kwa hapa kwetu. Nataka nizungumze naye kuhusiana na shughuli zake za hapa na pale, lakini pia kikubwa ni kwamba kuna issue yake ambayo natamani pia atakwenda kuizungumzia kutokana na maandalizi na nini, mambo mengi sana. Wekeza muda, utakwenda kusikiliza kila ambacho atakwenda kufunguka siku ya leo mbele ya skrini za kamera zetu. Mwanangu ni aje?
Kama kawa.
Mzima?
Unyama.
Miche zinakaa kabisa.
Ah, Mungu kwanza yani. I got you.
Ya, kwa kuwa ndo tumekutana pia, kitu gani ambacho ungetamani kuambia wale ambao wanakuangalia kwa muda huu?
Ah, naambia wanawapenda sana. So kwanza tena Mungu ni mwema. Tumeonana tena.
Yes sir.
Maana tumejaribu kutafuta.
Kabisa.
Hii tunajaribu kutafuta ili kesho tuonekane kama wachawi. Maana ukifanikiwa siku zote utaitwa mchawi.
Okay. Kabisa.
Lakini yeye bwana, kesho ndo siku yangu ya party ya WizzGang party.
Okay.
Kwa nawakaribisha wote wanangu.
Kabisa.
Yeah.
Kesha.
Yeah, lazima mkesha.
Kabisa.
Yeah.
Ya maeneo gani labda kwa wale ambao walikuwa wajui hadi kufikia time hii hapa watapata fursa pia kwa wale ambao walikuwa wafahamu kuhusiana na issue ya kadi na nini?
Ah, so tutakuwa D1 kwa Dodo Liba. Yeah, ndo tutakuwepo eto ya Matembo WizzGang party.
Kabisa.
Yeah, vibe kama lote yani.
Vibe kama lote. Mademu kama wote.
Kawaida tunajua mapiskali wapo hapa kwetu. Lazima aweze akakosa kwenye shughuli yangu, atakuwepo kibao.
Kabisa.
Yeah.
Okay, unajua ni muda mrefu sana tulikuwa tukuoni kwenye kuperform na nini, labda umejiandaaje kesho na nini?
Ah, mwanangu niwaambie kitu kimoja, ile social. Yeah, social. Ila tu nitawapa kidogo.
Okay.
Ila wasitegemee kama ni kama show.
Okay.
Amna, najua maandalizi ya kwangu nilianza kuambia toka zamani.
Yes.
Ya, mimi nataka tu kesho ni siku yangu ya pekee ambayo niliona niwashukuru watu wale walionitoleaga msaada.
Kabisa.
Nikaona sio vema kutokushukuru mbele zao, so nikaona nifanye vile. Afu kwa ya so kesho ni siku ya kama hivyo, ila lazima wataruka tu.
Shirikishe wana. Kabisa.
Yeah.
Okay. Wizzy, pia kuna shughuli ambayo nitamani tuweze kuzungumzia, ni kuhusiana na wimbo wako mpya au tuseme wimbo mpya wa Kamdomo. Kamdomo ni ngoma fulani ambayo watu walikuwa wanasubiri kwa hamu, na baada ya kukuwepo kule YouTube watu wameipokea kwa shauku kubwa. Labda kwa upande wako mapokezi ulionaje?
Amna, mimi sijapenda. Maana hata ngoma yenyewe video sijaipromote.
Okay.
Ya, maana kuna vitu vingine kwa upande wangu havijakaa sawa.
Okay.
Yaani niliachaga tu naweka tu linki status. Afu nikatulia hadi hivi. Hadi hata ukiniuliza hivi ipo kwenye K ngapi mimi sijui.
Kabisa.
Ila tu sema tu star au mtu ukiwa na jina chochote utakao kifanya kitaenda.
Yes.
Ngoma inasogea.
Kabisa. Umesema kwamba hujapenda, labda vitu gani ambavyo vinakufanya usipende labda, au kitu gani ambacho labda kilikukera na nini, vitu gani ambavyo vipo ambavyo labda si hatujui?
Sema kwa maandalizi nilivyoandaa video yangu na nilivyoona, nimeona hata director hajaitendea kazi.
Okay.
Ya, nikaona ndo hivi. Yaani kama vile saigizo sasa.
Okay.
Ya, nikaona acha iende hivyo hivyo.
Kabisa.
Ya.
Ile shughuli labda ya watu kuongea ongea na nini imechukua baadhi dakika za kutosha, na ukizingatia kuna watu wengi walicomment kuhusiana na lile swala. Wakadai labda ni ubunifu wako au ni idea yenu kwa pamoja, kwa sababu hawezi akafanya chochote bila wewe. Labda ilikaje? Ni maamuzi ya director tu ama mlikaa chini mkaongea ikazidi na nini?
Ah, ni maamuzi yake, yani aliamua kufanya vile. Yani ndo maana sikupenda. Yani kama vile tuanza kumbrandisha tu ule mpumbavu yule Nazda tu. Yeah. Unaona, yani akachukua sasa, yani kidogo ni bora hata angechukua hata kidogo. Afu anafanya vitu yani anavyojisikia yeye. Ya, nikaona afu nikamwambia basi naomba hiyo video mimi. Kipindi naenda kule mara anajifanya brand sijui ipo Kigoma mara wapi. Ndo akampostia nani akamtumia bosi moja kwa moja huko.
Okay.
Ila ningeendaka kuiona kabla hajamtumia bosi, yani isingekuwa vile. Ya, ndo kitu kingine ambacho mimi sikufurahiwa yani. Yani kiufupi tu.
Okay.
Ya, na yeye ni mtu mkubwa director, ni mtu wa kuangalia kabisa yeye hapa haijakaa, hapa tupunguze tufanye nini.
Kabisa.
Maana audio yenyewe ni kali. Sio aje kuharibu kwa video afu tumegharamia hela kubwa sana pale. Afu kuja kuangalia vitu vingine, sikupenda ni kiufupi.
Hujapenda.
Yeah.
Punguza ukali wa maneno kidogo mshikaji wangu, mpumbavu Nazda.
Ah, kawaida sema nini? Acha iende hivyo tu. Ila najua leo ikifika saa 12 mimi naingia studio. Hadi ifike saa 5 usiku natoka. Ili ni tukutane hiyo kesho.
Kabisa.
Yeah, ila tu kiufupi ndo sababu yangu ndo hiyo tu ya kutokupenda ya.
Sababu yako ndio kutokupenda.
Na ndo maana sikusambaza ngoma.
Okay.
Na
Polisi labda tu unampromote Nazda ama vipi?
niliona kwanza pale nikawa kituko, maana ni ujinga tu.
Okay.
Ya, kikubwa ni pale tu imeshatoka tu. Ya, ila pale naona tu yeye alikuwa anataka mpromote na alimpromote.
Kabisa. Kwenye nyimbo yako.
Alimpromote.
Ulijaribu kuongea na Nazda pia?
Niongelee kwa kazi gani? Yeye ndo ameshuti. Hamna.
Okay.
Yeah.
Labda baada ya kuiona kupata nafasi ya kusema kwamba umpigie simu ya mwanangu, vipi ngoma sio ya kwako, imekuwaje umeingia mle ndani na nini? Unahisi labda atakuwa amelipwa au kiherehere tu?
Aso nikisema kulipwa hapana. Sema ni kiherehere tu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa unaweza kumwambia kitu gani Nazda akiwa kama msanii mwenzako labda?
Hamna, mimi sina cha kumwambia Nazda. Mimi hapa tu alioniharibia ni Tolo. Basi. Yaani hapa mimi kumwambia eti Nazda eti na nini na nini, hamna bana. Yaani Tolo tu ndo aliharibu.
Kabisa.
Yeah, aliharibu.
Ina maana shughuli nzima mkuafikiana yani maana yake.
Hamna, kuna mtu alinifuata akaniambia hapa mwanzoni kunatakiwa tu tuweke kaigizo fulani. Hapo kwanza hapo hivyo nilikuwa nishachoka zangu, maana hiyo video tulishuti kama siku tatu.
Okay.
Hiyo ilikuwa nani teki za mwisho mwisho yani. Nikasema itakaaje? Akaniambia wewe subiri tu kidogo. Hadi kwenda huko aliendaga tu kama chemba huko. Vile yote aliyofanya kule mimi sikuona.
Kweli?
Mimi nipo zangu chini nimetulia. Mara kulianza kwanza kama kingine kama kitu ambacho mimi sikuelewelewa. Nikawa nimechoka zangu, ikafika wakati akasema basi Wizzy poa, kesho nitamix ngoma yako. Afu nitakujuza uje kuangalia. Nilipompigia simu mara Wizzy nipo Kigoma saizi. Alafu nilishamwambia ilikuwa lini? Ilikuwa Jumatatu, nikasema inatakiwa Alhamisi hiyo ngoma ipande. Eti poa usijali. Kila kitu kitafiti ya. Kwa sababu si unyama. Nikampigia simu tena akasema mwanangu tayari nishamtumia nini? Bosi wako ashakuwa nayo.
Wakati hujakagua.
Na nikasema ndio kweli. Nikampigia bosi akupokeaga simu, akanitumia SMS ipo job. Akaniambia basi nishaona video, angalia YouTube nisha upload pale. Kifika hiyo nani hiyo siku ile usema mali mwambiaga nilikuwa namdanganya Tolo itatoka Alhamisi. Ya, tukakaa chini, inatakiwa tu promote kwanza kidogo. Mimi na promote tu pale nikaanza kupost hadi zile caption zingine nipo kwenye nini?
Upo kwenye lile vazi.
Ya. Nikafikiri yani itakuwa unyama. Nikasema basi hapa itatoka nani Jumanne.
Okay.
Kuja kuangalia hadi mwenyewe kabisa nikakata tamaa.
Okay.
Nikaachana navyo, kiufupi ndio hivyo yani.
Kutaka tena kuishare. Okay. Kutokana sana vazi mwanangu. Ile idea labda ilitoka wapi yani? Ile idea labda mapokezi kwa watu ilikuwaje, comment baada ya kuvaa ile vazi unajua la kike ile.
Asema comment nilizipata nyingi sana. Yes, unajua. Ila kawaida kuna wengine unaiga, kuna wengine vikufanani.
Okay. Kabisa.
Ushakuwa mwigizaji. Naona unamfuata Mama Zu, mambo kama hivyo so. Ila tu idea nilionaga nifanye vile.
Kabisa.
Maana nilikuja kupiga hesabu yani chochote wewe mwanadamu ukifanya chochote kile kizuri kibaya lazima ya ndo kamdomo hiyo.
Okay. Kiwa na comment yani. Kabisa.
Ya ndo hivyo.
Okay. Kuna watu ambao walikuwa wanadisi labda lile vazi lilikuwa ni la shemeji yetu ambaye ni mke wako, na kuna wale ambao labda wanahisi mpaka sasa hivi kwamba ulilidesign kwa ulinunua kitenge na nini afu akakushonea kama vile.
Haya pale nimenunua kitenge afu nikashonesha. Ya.
Kabisa. Kiligharimu shilingi ngapi kilizaga?
Ile kizaga bei chache tu mwanangu. Kitenge chenyewe cha nani? Cha 100,000 kile.
Okay.
Kitenge kimoja cha 100,000. Wakakishona nikampa 40,000.
Yes.
Nikaona hata nikimaliza nina washemeji zenu wengi watavaa.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hadi kufikia sasa hivi mawasiliano yako wewe na director ambaye ni Tolo kutokana na kazi na nini yako poa ama vipi?
Haya poa, mimi siwezi kumvimbia Tolo. Au siwezi kumvimbia nani director wote au producer. Mimi niliona tu yapite tu, kazi ni nyingi sana ila natakiwa sana nabadilisha sasa ma director.
Kwa nafanya na huyu leo, kesho nafanya na
Hata akiwa director mdogo ni bora tuanze nao tu ili tuwakuze yani.
kabisa.
Yeah.
Kesho kwenye party yako tutarajia labda wasanii gani ambao watakuwepo?
Watakuwepo wasanii ambao niliwaalika. Yeah, ila sio wengi ambao niliwaalika. Yeah, niseme wengi ni machipukizi.
Okay.
Akina Bidobido, Asla. Yani wakubwa tu ni baadhi. Kuna Rock Nation, Frencio, kuna Prof Dickson, kuna Jaju, Just Dayo.
Kabisa.
Yeah, na kuna Richikelo, kuna Tigers, Grand Music ya pili, kama hivyo yani.
Kwa nini ile ya kwanza isiwepo akina Nyago?
Itafika wakati mimi nitafanya kitu ambacho
Itakuwa cha tofauti
cha kutofauti hapo ambapo nitaalika wengine. Najua yatasemwa mengi, mbona takadi hujamfikishia, hamna. Hii hapa sio show, nikiandaa ndio inakuwa show sasa.
kabisa.
Yeah.
Pati yako ni pati fulani hivi ambayo kama jinsi ulivyosema ni ya kuwashukuru watu na nini. Kidogo kwenye listi ambayo umehitaji hapo ya wasanii ambao watakuwepo, hatujamsikia Ratoni.
Si ndio nakwambia yani hata tofauti na yeye nimeacha wangapi tu. So isikupe shida tu hiyo hapo.
Kabisa.
Yeah.
Okay, inaanza saa ngapi?
Najua itaanza kesho mida saa 12 hadi kesho asubuhi.
Kabisa.
Hadi majogoo.
Okay, neno moja kwa wale ambao walitupatia muda wao kwa kutuangalia kama hivi.
Sema nawapenda na wazidi kutufuatilia, unajua wao ndo sisi. Ya tukiwavimbia ndo ile tunazimaga ile, tunaharibu. So nawakubali sana tu.
Okay.
Yeah.